Serikali ya visiwa vya Sao Tome imetia saini makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na Urusi kulingana na waraka uliochapishwa kwenye tovuti ya habari za kisheria ya Moscow siku ya Jumapili. Makubaliano hayo ambayo yanalenga kuimarisha amani na utulivu wa kimataifa yaliafikiwa mjini St. Petersburg tarehe 24 Aprili na kuanza kutekelezwa Mei 5 kwa mujibu wa faili hilo. Wakati wa ushirikiano huo wa muda mrefu, Moscow na nchi hiyo ya kisiwa cha Afrika zitabadilishana uzoefu wao katika maeneo ikiwa ni pamoja na mafunzo ya kijeshi ya pamoja, uajiri wa vikosi vya silaha na msaada wa uhandisi kwa askari. Pande hizo pia zimekubaliana kupeana taarifa na utaalamu ili kupambana na ugaidi wa kikanda na kimataifa. Utiaji saini huo unakuja baada ya serikali ya Urusi kuidhinisha rasimu ya mkataba wa ushirikiano wa kiusalama na Sao Tome mwezi Novemba mwaka jana. Katika mahojiano na shirika la habari la RT kando ya mkutano wa 12 wa kimataifa wa wawakilishi wa wakuu wa masuala ya usalama ambapo mpango huo ulihitimishwa, George Amado ambaye ni waziri wa ulinzi wa nchi hiyo ya visiwa vya Afrika alipongeza juhudi za Moscow katika mapambano ya kimataifa dhidi ya ghasia za itikadi kali. Alisema Sao Tome ambalo ni taifa dogo lenye takriban watu 223,000 linaamini kuwa kushirikiana na Urusi na mataifa mengine rafiki kunaweza kusaidia kushinda changamoto za sasa za usalama duniani. Moscow imeendelea kujitolea kuimarisha uhusiano katika sekta kadhaa ikiwa ni pamoja na ulinzi na mataifa ya Afrika, ambapo serikali za kijeshi nchini Mali, Burkina Faso na Niger zote zimepongeza Moscow kama mshirika wa kuaminika wa usalama baada ya kukata uhusiano wa kiulinzi na Ufaransa. Makoloni yote matatu ya zamani ya Ufaransa yamekubali kuungana na Urusi kukabiliana na waasi wa kijihadi katika eneo la Sahel ambalo wanashutumu nchi za Magharibi kwa kushindwa kushughulikia. Nchini Niger, uongozi mpya ambao ulichukua madaraka kufuatia mapinduzi ya Julai mwaka jana pia umebatilisha makubaliano ya kijeshi ya muongo mmoja na Marekani na kutangaza kuwa wanajeshi wa Marekani hawatakiwi nchini humo. Wiki iliyopita, Pentagon ilithibitisha kwamba vikosi vya Urusi ambavyo viko Niamey kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa jimbo hilo lisilo na bahari wameingia kwenye kambi ambayo wanajeshi wa Marekani wamekuwapo.